Mazingira ya demokrasia katika nchi yetu ya Tanzania sio rafiki sasa, kwa sababu kwa aliyekwenda Liwale, watu walioshuhudia kampeni, Mama Salma Kikwete alikuwa na garagara chini kwa kuomba kura tu, watu 10, yani watu 10 ndio waliokuja kwenye mkutano. Lakini tuache hiyo kwamba ni mikutano ya hadhara, bado mikutano hivyo vikao vyenyewe vya ndani hawakupata watu kabisa. Sasa unaona namna hii demokrasia inavyokwenda. Lakini jambo jingine ambalo naona linaanza kutupa shida ni hata hayo mazingira yenyewe, yani ya kuanza mazingira huo uchaguzi. Unakwenda kuchukua fomu, ukishapata fomu unakwenda mahakamani, hakimu anakimbia. Yani laiti kama chama ofisi kuu Buguruni hapa kisingesema tutume mtu Liwale, hata mgombea wetu huyu mwenyekiti wa halmashauri asingekuwa mgombea, kwa sababu wao wenyewe wameshakwenda kwa hakimu mara tatu kama mwenyekiti wa halmashauri na mgombea ubunge jimbo la Liwale mara tatu wamekwenda mahakamani kwa ajili ya kwenda kupata hicho kiapo. Niliondoka hapa mimi, nimetumwa na chama tarehe 10, tuliondoka usiku, tukasema alau twende tukalale hata maeneo ya Somanga ama Nangurukuru. Lakini kwa hali tulivyokuwa tunawasiliana na wenzetu, akili ikatuambia kwamba tukizubaa kidogo tutakosa kiapo. Asubuhi tunakutana nao, tukaenda kweli mahakamani, kufika hakimu hayupo. Nikamwambia mgombea, sasa tunaondoka hapa tunakwenda Nachingwea. Na kwa sababu tulikuwa pia mazingira yale tulikuwa tunaona yalikuwa manake majanja widi yalikuwa mengi sana. Mgombea akanyang'anywa simu na walinzi niliokuwa nao, hakuna kiongozi yoyote wa chama mpaka tunafika Nachingwea tunakwenda kula kiapo, ndiyo pia tunarudi tumeshafika na Chingwe, nani na Liwale ndio tunarejeshea fomu. Sasa haya Korogwe, msimamizi wa uchaguzi kakimbia, tunarejesha fomu, msimamizi wa uchaguzi kakimbia. Liwale yenyewe tarehe 13 ambao ndio tunarejesha fomu, msimamizi wa uchaguzi alikuwa anakimbia. Msimamizi wa uchaguzi na Liwale alikuwa anakimbia. Tukagadi mlangoni, tukamwambia hapa hautoki. Na baada ya kusema hautoki, ikatokea vurugu kubwa, kwa sababu ile ofisi imechanganyikana, mkuu wa wilaya sijui nani, wote humo humo. Alau ndio ikaonekana tafaruku pale, tafarani kidogo. Mwenyekiti wa halmashauri sasa kaingia kule, fomu inapokelewa masaa mawili, fomu kuipokea fomu masaa mawili inapokelewa. Sasa unaona vitu vya mpaka vijana tena wakaanza kupandisha huko majazba kuona namna ya kwamba hapa nadhani mgombea wetu anataka kukimbiwa, ndio jazba nani hojo fujo kidogo ilivyokuwa kubwa, ikatokea sasa fomu zikapokelewa. Huo ni mnyuma. Sasa ikiwa inakuwa hivyo uchaguzi, demokrasia hii huko tunakokwenda, demokrasia aina gani? Lakini mgombea wetu amejieleza vizuri sana vya kutosha, na huo ndio halisia. Laiti kama Mtesa, jeshi la polisi lisingetumia nguvu kubwa na kupora na kuchukua na kuhesabu wao kura, haki ya Mungu Kuchauka angepata kule 6,000, angekuwa mwanaume kwa mazingira ya Liwale. Na hii ni kwa nini imefika hatua wana CCM wenyewe mtu anapelekewa bango la Kuchauka kwamba bana, hili ni bango tunabandika nyumbani kwako. Mwana CCM hataki, anasema huyu siwezi kukubali nikabandika bango nyumbani kwangu, huyu ni mnafiki, huyu ni msaliti, huyu hatuwezi kumchagua, pamoja na kwamba mimi ni mwana CCM. Lakini jingine ambalo tunataka kuwaeleza sasa, jana tunashukuru kwamba Godfrey Zambi, mkuu wa mkoa wa Lindi, Alipopeleka yale mavifaru mamanini yale madelaya yale na madifenda, katusaidia. Wazee wote wakakimbia mji, wamekwenda mashambani. Watu waliopiga kura ni vijana, na ndio maana kwa mara ya kwanza Liwale watu waliokwenda kupiga kura walikuwa wengi mno. Kwa hiyo wazee wamekimbia kuogopa kwamba watapigwa. Vijana wamesema tunakwenda kupiga kura. Vijana wamekwenda kumpigia kura Mtesa awe mbunge wao. Vijana walipelekewa pesa kununuliwa vitambulisho vyao vya kupigia kura, wamekataa. Kwa hiyo ukiona leo jeshi la polisi ndio linalohesabu kura, maanake hii nayo ni mpya, haijawahi kutokea hii. Hii nayo mpya kwamba jeshi la polisi ndio linahesabu kura, ujue moja kwa moja kwamba CCM wameangamia. Kwa hiyo mkurugenzi wa habari, mimi nilikuwa najaribu tu kuweka hiyo wenzetu waone kwamba tuko mgombea wetu alikuwa vizuri sana, na kwa hakika mgombea wa chama cha CUF Mheshimiwa Mtesa huyu ndiye aliyechaguliwa, sema aliyechaguliwa na wananchi, lakini jeshi la polisi limechangia kumnyang'anya ushindi wake.
Kwa majina naitwa Mafuta na Chuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini. Nitakuwepo katika sherehe ya miaka 2 ya Icon TV Disemba 22.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you all.